Naam, na karibu tena mpenzi mtazamaji, na kama tulipofanya hapo awali kuweza kupata ujumbe au hali halisi kutoka kwa mwathirika mmoja, pia sasa hivi naungana naye Aisha. Jina hilo si lake la kweli, ni kwa sababu ya ajili ambazo zinaweleka vyema na walio katika hali hii, na pia nataka tueleze hali ilivyo, hali ya unyanyapaa, maambukizi na usaidizi ambao unatokana na wale ambao ni madaktari, ambao ni maafisa afya ambao wanawasaidia, na pia ambaye yuko hapa nami leo amekuwa akihusika sana kule mashinani kuhakikisha kwamba walioko na hali ya HIV wanaweza kupata usaidizi unaostahili. Karibu sana mami.
Niko karibu.
Naam, nataka moja kwa moja niweze kukuuliza swali hili ambalo najua watu wengi wangetaka kusikia. Hebu tueleze hali halisi ya HIV katika kaunti ya Garissa.
Kaunti ya Garissa nikianza kile ambayo najua ama kile ambayo nimeishi naye, hali ya Garissa virusi zako iko hai, iko mingi sana, watu ambayo wanaishi na virusi wako wengi. Unyanyapaa yenye inatusumbua ni unyanyapaa ya community, wakaaji wenye tunaishi naye.
Naam.
Haswa sisi tuko wengi kwa hapa kwa VCT, wenye wanachukua dawa tuko wengi, hasa hawa wa community tuko, but kenye inatukera ni stigma.
Na sasa mami, hebu tueleze ulikujaje kujua uko na hali hii na ulichukua hatua gani?
Mi nilijua hali yangu 2005, saa ile nilikuwa na mimba ya mtoto kijana yangu. Nilienda clinic kama nilikuwa sisikii mzuri, na nilikuwa najishuku kama niko na mimba. Nikaenda hospitali nikapimwa, but sio hapa hospitali ya Garissa, ni first BGH. Nilipimwa sub county huko 15 sub county. Kuna hospitali ingine ya sub county inaitwa Makono sub county. Nilipima huko nikajua, daktari alijua hali yangu, but wakati hiyo stigma ilikuwa very high, mambo unyanyapaa, hata wadaktari wakikupata naye watakuhudumia, walikuwa wanakuona hiyo ugonjwa ni umepatikana na ugonjwa mbaya kabisa, halisi kabisa.
Okay.
Saa hakunihudumia, hakunielezea status zangu, hakunielezea hali zangu. Alinipima na akanipatia hizi madawa za multivitamin na Septrin. Na wakati huo mimba ilikuwa changa mwezi moja hivyo, na nilikuwa nashinda kumeza dawa, nilikuwa natapika kila wakati. Nikaendelea hivyo hivyo tu, nilikuwa nakuja kliniki kila wakati. Hakuni initiate, hakuniambia kitu yoyote. Baadaye nikazaa mtoto, bado tu sijaanza dawa wala hakuna kitu wameniambia.
Bado hawajakwambia kitu?
Sasa nikakuja hapa kujifungua kijana, hakuniambia kitu yoyote. Nikaenda nyumbani na mtoto, kanyonyesha. Mtoto alizaliwa mwezi wa kwanza tarehe 13. Baada sasa mzee akaanza, mzee hata wakati huo alikuwa mgonjwa. Hata mzee wakati huo alikuwa mgonjwa, but alikuwa anajua hali zake, hakuniambia, alikuwa amenificha.
Lakini hajakwambia.
Alafu mimi nikakaa tu nikazaa mtoto, nikarudi nyumbani, yeye hali zake ilikuwa mbaya. Akaenda sasa, akatoroka sasa, akaona hali sio mzuri, akapanda gari akaenda Mombasa, alikufia huko. Sasa vile amekufa, my family walienda kuzika huko, but hawakunielezea hali, walinificha. Mimi nikakaa tu nyumbani kawaida, kanyonyesha mtoto mpaka nilifikisha ile stage ya mwisho kabisa, stage 4. Nilikuwa naendesha, nilikuwa natapika, nilikuwa na shida mingi, rashes ilikuwa imenitokea, nilikuwa na full blood ya HIV. Baada sasa usiku nikabanwa na pneumonia, nikakuja kwa brother wangu, nilikuwa natambaa na mgoti. Kwa vile nimekuja kwake nikamwambia mimi niko mgonjwa, nataka kupelekwa hospitali. Akaniambia uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Akaniambia unataka upelekwe hospitali? Eh. Ugope? Nikamwambia nikope nini, mimi ni mgonjwa na sitaki kukufia hapo. Akanibeba akanileta usiku hapa outpatient, nikapatiwa dawa pneumonia.
Asubuhi nikarudishwa nikaletwa hapa. Ni hapo sasa nilijua hali yangu.
Finally wakaamua kukuambia. Wameona mambo.
Daktari kapima. Pia niko serious, hospitali zangu iko sawa, siko na nguvu, siko natembea, siko natambaa, hata nikiamka niko naanguka. So kinga mwili yangu ilikuwa imedrop. Sasa daktari akaniambia wacha nikupima, umeisikia ugonjwa? Nikamwambia sina, sijaisikia ugonjwa, kuna dawa? Akaniambia kuna dawa. Sasa hizi utanipatia? Eh, nitakupatia. Sasa akaanza kunipatia dawa. Sasa akaanza kunipima nikajua hali yangu. Sasa akaniambia usinyonyeshe mtoto. Mtoto sasa ako na mwezi 7, anaelekea mwezi 8 sasa. Kasimamisha kunyonyesha. Mtoto akaniambia leta, akaona, akaniambia huyu mtoto hatuwezi pima saa hizi kwa sababu ile unajua ile wakati ya kupima imepita, ile 6 weeks, tumepita 6 months, saa hizi tushajua tumepita. Sasa anaelekea mwezi 7, anaelekea mwaka mmoja sasa. Akaniambia kaa naye, wacha tufike mwaka moja na nusu huwa tutapima. Mimi nikaendelea kumeza dawa, nikashinda kumeza, nikarudi kwa ward, nikakaa siku 10 kwa ward. Nikatibiwa, nikaanzishwa dawa. Sasa family sasa akaanza kunitenga. Hapo pote kwa hospitali wakaniacha kabisa. Kuna mtu ananikujia, kuna mtu anashughulika na mimi, ni daktari na mimi tu tunashughulikana. Mimi ninajua lugha mzuri, tuko tunaelewana na daktari mzuri, mimi nikaanza dawa mzuri, nimekubali hali zangu. Nimeona tu wacha niishi ajili ya watoto wangu.
Kweli.
Nikameza dawa nikakuwa sawa. By the time nilikuwa nimepima CD4 yangu ilikuwa 4. Unajua maana CD4 yangu ilikuwa 4 na kinga, yani nguvu ya mwili yangu ile ya kusimama naye nilikuwa 20. Hata nilikuwa natambaa kama mtoto. Mimi nilianza dawa mzuri. But anza dawa, lakini ile mahali unaishi utaenda kuishi wapi? Shida ni community.
Sasa tuongelee swala hilo. Jamii iko vipi? Inakubaliaje hali?
Hali zangu ilikuwa ngumu. Jamii yangu hawajanikubali kabisa mara ya kwanza. Wamenitenga ya kutosha. Hata ni leo nikuja kuishi kwa hiyo boma, ni kama wanaelezana sasa. Na sijui walijuaje hali yangu, walijuaje. Na kama wananiambia wewe uko na virusi, mimi nahama kwa hiyo boma. Nikaenda kuishi siku moja, siku ya pili mimi nahama. Mpaka baadaye sasa 2009 ndio mwili wangu sasa kuna nguvu najua. Sasa nikajiuliza hiyo watu mbona wananitenga? Mimi sina shida yoyote. Hali yangu ni mimi tu najua. Sasa baadaye ikafika World AIDS Day. Hii niliamua tu. Nikaenda nikakutana na wengine. Kwa tunajuana hapo. Na sikusema kama nitaenda kusema hali zangu. Nilinyamaza. But sasa tumeenda kwa meeting. Watu walikuwa wanaongea mambo za HIV. Yaani ile mnaona ile stigma, ile mnaona ile uchungu ulikuwa naye. Nikaanza kuachilia sasa, nikaanza kusema hata mimi niko naye na naishi naye na watu wananitenga na watu wanitaki.
Swali la mwisho, utawaambiaje kina mama ambao wako katika hali hii na bado hawajajitokeza ama hawajaenda hospitali ili waweze kupata watoto ambao hawana ugonjwa? Utawaambiaje?
Wamama, kwa saa hizi kwanza mimi ni expert. Mimi ni mentor mother. Na nina elimu ya kutosha mambo za HIV saa hizi. Nina elimu ya kutosha. Wamama anaambiaga mezeni dawa, zae na mtoto ambaye hana virusi. Ishi virusi na peke yako, usiishi na watoto, usizae mtoto ambaye ako na virusi. Kwa sababu saa hizi kuna dawa, kuna utafiti inaendelea, unaweza zaa kawaida, anza dawa mapema, uzae mtoto ambaye hana shida.
No.
Na naambia mama wana benefits. Ukiambia mama mimi ni naye na naishi naye na naishi na hiyo makizo zote hii maka yote na nimezaa watoto ambaye hawana virusi.
Wanafurahi, wanapata ule
Mama ambaye ukifanya disclosure kwako, ukifanya disclosure kwake, alafu ata accept huyu mama, atakubali na utaambia mimi ninaye watoto ambaye hawana virusi na nilizaa kama niko naye virusi. Na wengine nilinyonyesha kama hata nilikuwa sijui hali zangu, lakini Mwenyezi Mungu amezuia asipate virusi. Saa hizi uko na fursa ya kuzuia mtoto wako asipate virusi kwa sababu unakuja clinic, unapima, ukipatikana, tunakuongelesha, tunakuanzisha dawa.
Alafu saa hizi kuna kitu inaitwa test and treat. Mtu akipatikana na virusi saa hizi anaanzishwa dawa saa hiyo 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 tu. Sisi saa ile ilikuwa tumepatikana naye, ilikuwa tuna watu walikuwa wanaongoja wakae mpaka kinga iteremke ifike 250 ama 200. Saa hizi watu wanapima na wanaanzishwa dawa, hawa wako na bahati sana. Huwa tunaambiwa, hasa mimi naambiaga client, anzeni dawa mapema, zuieni watoto virusi, msipate mbaya mtoto ako na virusi. Na isitoshe huyu mama nikianza na yeye siwezi wacha mpaka afikishe miaka 2 huyu mtoto yake. Nafunza yeye namna ya kupima first test 6 weeks, 6 months, 9 months, 1 year na nusu mpaka afikishe miaka 2.
Oh.
Nawafunza hiyo, alafu mama anakuwa na morali ya kuishi na morali ya kumeza dawa.
Asante. Kwa sababu ya muda tutawachia hapo, na asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi, na hiyo information najua itasaidia kina mama wengi sana.
Niko karibu. Okay. Aha.
Naam, mtazamaji, hapo ndipo tunatamatisha, na natumai kwamba kama kuna yeyote ambaye unamfahamu ambaye angetaka kupata usaidizi wa mama huyu hapa pia, utaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja na utakuwa ukipata usaidizi kutoka kwao, wakuongoze wajue jinsi ya kudhibiti hali kama ilivyo. Shukran sana kwa kutazama, tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.